Kama mlivyotangaziwa kwamba hapa pana aqdi, na mara nyingi katika minasaba kama hii huwa tunatoa nasaha imma kabla ya kufungwa aqdi au baada ya hapo, ala hasabi alhali walwad'i, lakini tunatoa nasaha hizi kutokana na hali ambayo iko hivi sasa waoaji wengi hasa vijana. Kuna mwamko mkubwa walillahi alhamdu wa watu kuoa tena kwa njia ya taaddud, kinyume na hapo zamani, yani watu kuoa mke zaidi ya mmoja kwa kufuata sunna. Kuna baadhi ya makabila wao huoa zaidi ya mke mmoja, lakini kwa kuwa ni mila ya kabila lao, ikawa mtu akioa mke mmoja au watu wake wawili huchekwa kwamba dhaifu na mke ana choyo, mbona haongezi. Kwa hiyo katika fahari kwao ni mtu kuwa na wake wengi, na wanawake wanasikia fahari hilo. Wengine wakaoa zaidi ya wake wanne, wakaoa wanawake watano, sita na kuendelea. Lakini kiuislamu mwisho ni wanawake wanne, na watu sasa hivi hufanya sana jambo hili kwa kufuata utaratibu huu wa dini, kwa sababu una masalihi mengi ya kisheria. Kuna masalihi mengi, maslaha mengi kabisa. Kihakika, hasa mwanamume aliyekamilika, kijana mwenye nguvu zake, kubaki na mke mmoja ni udhalili. Huo ndio ukweli, ni unyonge wa hali ya juu. Ukikaa naye wakaa naye tu kwa unyonge, lakini hali ngumu sana. Sasa Uislamu ukatoa fursa hiyo wa watu kufanya taaddud katika jambo hili, na alhamdulillah watu wakawa na ujasiri katika kulifanya hili. Allah yubarik fina wa fikum. Na wengine watamani, lakini sasa ataanza vipi? Akianza tu basi mwanamke atadai nyumba, atadai viwanja, kwamba tulichuma sote, ilikuwa hivi, kesi mahakamani, mara huku utasumbuana. Kwa hiyo aogopa hata kumwambia, atazungumza huko maskani huko, lakini anatamani, lakini hawezi kufanya kutokana na aina ya wanawake mwanamke aliyemchagua na mujtama au jamaa na familia aliyoingia. Hii hali ipo, lakini alhamdulillah watu wengi wapata ujasiri katika jambo hili, na upande wa wanawake nao wakawa wanalitarajia hilo kwamba wakati wowote hapa utapata mwenzangu mimi, jambo litabadilika, na wakalifanyia subra jambo hili. Wengi wao wakalifanyia subra, wengine wakakosa subra. Alhasil ni kwamba wakati umebadilika, watu wengi wanajitahidi katika shabab, wallahi barik fihim, katika kuitekeleza sunna hii ya taaddud, na ina masalihi mengi mengi ambayo siwezi kuyataja kwa sasa hivi. Siku nyingine nitakuja kueleza masalihi yanayopatikana katika taaddud, na watu wasije wakaona kana kwamba ni jambo la kama ni masala kama ya utani utani hivi, ni masala ya kuigaiga, ni hayana maana, watu wakayacheka na wakayapuuza. La, ni jambo la dini na lina maana kubwa sana. Lakini pamoja na hayo sasa, nasaha, jambo hili tunaloliingia lina mitikisiko mikubwa sana. Hal rakibta albahr, utaulizwa ushawahi kusafiri baharini wakati wa kusi? Basi kama hujawahi, kama uliwahi kusafiri baharini katika kipindi cha kusi kama hiki cha mwezi huu wa sita, Juni na Julai, ukisafiri kwenye bahari ya Hindi, ule mtikisiko wake nadhani unafahamika katika baadhi ya mikondo ukipita. Sasa masala ya taaddudi ni mazito zaidi kuliko ule mtikisiko wa bahari. Usipoangalia unaweza kukimbia nyumba yako ukaenda ukatafuta mji ukaenda huko kwa sababu ya taaddud na vile vishindo katika nyumba. Sasa mwanamume anatakiwa awe makini sana katika wakati huu, na hili ni kutokana na maumbile ya wanawake, kwa kuwa wanaumia. Si jambo sahali tu kwamba atakubali tu atachekacheka kila wakati wote awe na furaha. Wamtaka awe na furaha kama ulivyokuwa na furaha wewe ya kuoa. Yaani wewe umefurahika kuoa na yeye pia afurahika, haiwezekani. Kwa hiyo lazima kutakuwa na mtikisiko ndani yake. Sasa mtikisiko huu, wewe mwanamume utakiwa uwe kama ni captain katika meli, basi yule hodari wa kuongoza kile chombo ili kivuke katika mkondo huu. Lakini jambo kubwa kabisa la kuliangalia ni kauli. Unatoa kauli gani wakati mnapopishana na ahli yako, wakati umeingia kwenye jambo. Nakusudia yule wa zamani.
Maana huyu mpya huna neno naye, kwa sababu Waswahili wasema kipya kinyemi, japokuwa kidonda. Hata kama ni kidonda pale kipya, kila mara ukitazame, kila mara ukipangusa pangusa, kwa sababu ni kizuri, chatia hamu. Sasa huyu wa zamani usije ukamwona ni takataka, ikawa kile akisema wamjibu wewe, wamjibu vile unavyojisikia wewe. Kauli zako zinaumiza zaidi kwake yeye pengine kuliko hicho kitendo alichokifanya. Na vile vile mabadiliko yako, simama katika uadilifu na kwa insafu na ahli zako, usimdhulumu yoyote, usimdhulumu yoyote. Simama katika uadilifu, mpe haki yake. Haya ya huku, nyumba hii ya huku yaache huku, kuna ya huku yaache huku, usihamishe ya huku kaileta huku. Akileta hapana, mimi niko hapa kwako, niko na wewe, mazungumzo yangu mimi na wewe sasa hivi ni mimi na wewe, kule achana nako kukuhusu, si katika bahari yako hiyo. Hivyo hivyo ukienda upande wa pili, lakini ukitaka kuchukua maneno ya huku unapelekea huku na huku, yani wewe mwenyewe unaanza kufanya fitna na majungu baina ya familia yako, utafeli. Kadhalika ili nifupishe nasaha kwa akhawati, wale ambao waume zao wanaingia katika masala ya taaddud, wanatakiwa wafanye subra. Hili ni jambo la kisheria, ni jambo la dini. Kuna wengine walipinga wakasema, sasa kwani sunna ni hiyo tu? Kuna sunna ngapi? Mbona usiku usimame ukaswali wewe? Hii si ndio tunaiweza. Watakiwa wewe ujitahidi katika lile jambo unaloliweza katika mambo ya sunna na mambo ya ibada. Hii naiweza. Kama waweza kufunga sana, funga. Waweza kuswali usiku sana, swali. Waweza kusoma sana Qur'an, soma. Ndilo ambalo amekusahilishia wewe Allah. Wewe waweza kuoa, kwa hili naliweza, alhamdulillah. Haya, tumemaliza hii. Kwa hiyo yeye afanye subra, asitaki kuipinga sunna hii. Lakini wengine huangalia hali, watoto hawana pampers, watoto hawana hivi, hajalipa kile, sasa yeye anakwenda kuongeza mke, itakuwaje hivi, waita hoja kama hizo. Hizi sio hoja za msingi, kwa sababu katika sunna imethibiti kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hufungua milango ya riziki katika taaddud. Kile unavyoongeza masuhulia ndivyo riziki inapokuwa kubwa, fungu lako lagawanyika na wakubwa zaidi. Sasa kile unavyoongeza masuhulia. Lakini pamoja na hivyo, narudi kwa wanaume, msiwasahau mkawatelekeza watu wenu, ikawa wewe huna uwezo kabisa hata kumweka mke. Mke wako yule wa kwanza huna mahali pa kumweka, mtafuta wa pili, hujui utakwenda kumweka wapi. Huyu mbona hujamweka mahala pake akatulizana? Hili si jambo la sawa, si jambo la sawa, kwa sababu tu fulani kafanya. La, usifanye namna hiyo. Tulia katika jambo lako, mpe mtu kisti yake, sio kwamba sasa bwana mimi nina chumba na sebule. Siku ya zamu yako utaingia chumbani, siku ambayo sio zamu yako utalala sebuleni. Hii si adabu, si katika adabu za Uislamu. Tafuta kila mmoja na mahala pake, hata kama ni mahali pa kupewa, lakini awe na kwake. Kwa hiyo wakina mama watakiwa wafanye subra katika jambo hili, na wengine hufanya fujo, wakawapiga waume zao, wakawang'ata. Kuta mtu katolewa alama kang'atwa, kama kang'atwa kwenye kidole au kwenye shavu au wapi kang'atwa, au kapigwa kigongo cha kusukumia mkate, kapigwa mwiko, karushiwa sufuria, wengine wachomewa nguo. Akuta pale nguo zake zile kanzu zake nzuri nzuri za kuswalia Idi zimetiwa moto kwa ghadhabu alizokuwa nazo. Wengine wanavunja vitu ndani, na wengine wakavuka zaidi, wakaenda kwa wake wenzao wakawatukana, wakawafanyia jeuri. Sasa hii si haki kabisa, hii ni dhulma na itabaki kuwa ni dhulma. Wewe huna haki na mamlaka ya kutaaddi katika huquqi nnas. Ittaqillaha ayatuha al-amatu al-muslima ayatuha as-salafiyya, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Hii si katika haki yako, ukanyima haki ya mwingine, ukaingilia haki ya mwingine. La, si sawa, si sawa kabisa. Kwa hiyo wao watulizane katika mipaka yao. Tulia na ahli yako, kaeni muangalie mambo yenu, angalieni mustakbali wa watoto wenu na mingineyo katika mambo ya muhimu ya dini yaliyowazunguka, alafu mpime maslahi yake na mafsada yake, kuliko kuangalia jambo la ndoa, huu mume wangu, mume wangu. Huyu akifa leo, wewe waolewa kesho. Ukimaliza eda tu hujaolewa, mbona ukumbuke, si yule mume wangu mimi nitakuwa naye peponi. Oweni vijana hao, wanawake hao, ukifa leo eda ikisha watakwenda kuposa. Hata angalia kwamba alikuwa mume wangu, nimeishi naye vizuri na hivi. Kwa hiyo wewe umepewa fursa katika uhai, itumie, lakini kwa uzuri na kuwa na uadilifu ndani yake. Tutiana ujasiri kidogo, kuwa na uadilifu Hilo, wala usiogope, usirudi nyuma kuogopa maneno ya watu. Kwa hiyo lazimianeni na uadilifu na kuwa na tabia njema. Vijana wengi wako hawana tabia njema, kwa maana kauli zao ni mbaya na ahli zao, hawana huruma na ahli zao, hawana utu na ahli zao katika ndoa zao. Kwa hiyo mashtaka yamekuwa ni mengi mengi, na utasikia habari za ajabu kabisa kwamba huyu anaweza kufanya hivi kumfanyia ahli yake, lakini ni kesi zinakuja mbalimbali za vijana kuwafanyia ahli zao. Kwa hiyo ittaqullaha fi nisaikum, ittaqullaha fi nisaikum. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Nitamwachia walii sasa amuozeshe, na sisi tunaozesha kwa maneno machache tu.